Nikaenda kwa ofisi kwenye waliniuzia. Najaribu kuongea nao, hawataki kusikia, wananiambia gari tulikupatia ikiwa sawa.
Come and fly away with me. Come and fly away.
So ladies and gentlemen, welcome into my channel. My name is Njenga Mwoha, and as I told you, if you come from where I come from, my name is Njenga wa Mwoha. So kaenda kwa ofisi kwenye waliniuzia. Najaribu kuongea nao, hawataki kusikia, wananiambia gari tulikupatia ikiwa sawa. Gari tulikupatia ikiwa sawa. Najaribu kujitetea nini, kila kitu wanakataa. Hey, sasa mi nikaona hapa hii ni kama kitu ilikuwa imepangwa, ni kama they knew something was wrong with the car. So I was actually convinced that they had a plan to con someone using that car. It's a very big yard, sitaki kutaja jina sababu hata saizi I see many people wana drive gari wamenunua kwa hiyo yard and I think they are okay, but I might have been unlucky, but I think it is something that has happened, and if it has happened to you actually, unaweza comment hapo chini tuone how your con story went down. So tukabishana tukabishana, hawataki kusikia.
Nikapigia beshte yangu mwingine polisi, akatutumia askari wengine wakakuja hapo. Vile walikuja wakaniambia nitoke kwanza waongee na huyu seller, kwa sababu nilikuwa nimejaribu kuongea na yeye, nampigia meza na mshautia, hataki kusikia. So vile mi nilitoka, wakaongea na wakakubaliana ati watarudisha pesa. Na actually I came to find out that hii gari haikuwa ya hiyo yard, walikuwa wamefanya, it was actually not, I was not the first owner. Kuna mtu mwingine alikuwa ameinunua yard ingine, akakuja kwa hii yard akafanya trade in, akapewa gari ingine, akaenda nayo, akawaachia hii na akaongeza do. So maybe it is possible labda hao hawakujua, but ule mwenye alirudisha gari lazima alikuwa anajua hii gari ilikuwa na shida. So tukaenda ikakuwa sasa juu sasa nimeshafanyiwa transfer, hii process itakuwa ngumu ya kureverse kwa sababu nimesha accept gari. So ndio iweze kureverse lazima niende NTSA ndio waseme nimekataa hiyo gari na to cancel hiyo process iache ku reflect ati gari ni yangu. So kuenda NTSA hiyo Monday wanatuambia ai, si possible kwa sababu nilikuwa nimeregister, nitachukua logbook in NTSA Nairobi. So in Mombasa ilikuwa a bit tricky for them to do that. But tukiwa tu hapo kwa shughuli, one of the lady friends wa huyu beshte yetu mwenye alikuwa ametupeleka akatuambia atatusaidia ku transfer hiyo gari, ku cancel hiyo transfer juu anajuana na watu Nairobi. Akawapigia, within no time gari ikakuwa cancelled. So pia hapo nikakuwa na uoga sana juu sasa gari haiko kwa jina yangu na pesa ziko na wenye wananiuzia. But thank God nilirudi hapo kwa yard, tukaongea tukaongea, wakaniambia sasa wataniandikia check, wakaniandikia check ya Equity Bank. I think ilikuwa check ya Equity. Kwenda ku cash check nikaambiwa siwezi cash the same day kwa sababu I don't have an account with Equity. So nikarudi tena kwa hiyo yard, wakaniambia sasa I think vile tutafanya, tutaenda kesho to withdraw pesa tukupatie. But in the process nikapata hii gari yenye niko nayo saa hizi tukirudi, na huyu mwenye alikuwa ametuuzia akapigiwa simu akakubali kuandikia huyu mwenye aliniuzia hii gari check, mi nikapata gari hivyo. So in that whole story, the reason why I'm sharing this story is to enlighten you of what goes on behind the scenes. And you might not be sure that the person or the people you are dealing with is actually genuine or not. So some of the things that I learned during that ordeal, and I have come to appreciate, is that every time you are having a transaction like that, it is important for you to take utmost caution, because if the people were really adamant, I would have lost money and lost the car. I would like to share 5 lessons I learned from this ordeal, which I think can be very useful to you if you're planning to buy not only a car but any property. Number 1 is that you should be very focused on what you want. If you decide that you want to go for a certain thing, do not change your mind. Be focused, and you might find other things that look appealing to you, but be focused and decide on what you want in advance. So even when you are going to buy whatever you want, you are sure of what you want. That is lesson number 1. Number 2, if it's a vehicle, make sure you use your own mechanic. Usitumie mechanic wa mwenye anakuzia. Uende na mechanic wako atest, na usiignore any problem umesikia. Because it's something that you are buying, so ukisikia iko na shida yoyote, you don't want to start buying something that already has problems. Number 3, which is very, very important, never pay for any big transaction in cash. Because if you have a cash transaction, there is no way you can prove that you actually made a payment. So always use bank transfer, RTGS or SWIFT transfer, or a banker's check. With that, you can prove that you actually paid or made a payment to your seller. So lesson number 4, do not be swayed by the price. Unaweza angalia kitu uone ati ni deal poa sana, it is cheaper than what you actually thought, but in the long run, the amount of money that you can lose will be more than what you would have actually gotten with a higher price. So it is actually very important not to be swayed by the price or by the difference, a very slight difference in price. Ati unaambiwa ati hiyo kitu utapata na bei mzuri, but in the actual sense hiyo bei si mzuri. Kuna kitu yenye inafanya hiyo bei ikuwe mzuri. Number 5, which is very, very important, consult widely. If you don't consult, you will end up making the same mistake I made. After a wide consultation with other people, I actually came to find out that that kind of car, that kind of vehicle is actually having the same kind of problem. Hiyo shida ya gearbox ni common sana kwa hizo magari. So it is very important that when you want to do something, you don't have to tell people directly that you are the one doing it, but it is good to hear the opinion of other people. You might let them advise you, but don't let them make the decision for you. Use what is important in whatever you hear, but make the decision yourself. If you have enjoyed this video, please remember to hit the subscribe button, because every week we will share this kind of content, and we hope to see you again next week. Thank you very much for your time.